Habari za michezo, tunaambiwa kwamba hatimaye mabingwa wapya ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans wamekabidhiwa kombe la ushindi kufuatia kuwa vinara wa msimamo wa ligi hiyo, ambapo wamepata pointi hizo ambazo hazitafikiwa na timu nyingine yoyote. Na ripota wetu anatuambia hali ilikuwa hivi. Awali katika mechi yao dhidi ya Ndanda, timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans walitoshana sare ya kufungana mabao 2-2 katika mechi iliyofanyika katika dimba la Taifa. Ndanda ndio ilikuwa wa kwanza kupata bao kwa njia ya penalty kupitia kwa Omar Mponda baada ya beki wa Yanga kufanya madhambi katika eneo la hatari. Katika dakika ya 29 kipindi hicho cha kwanza, Yanga wakasawazisha kunako dakika 35 kupitia kwa Simon Msuva. Mshambuliaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe Donald Ngoma ndiye alibadilisha matokeo na kuwafanya Yanga kwenda mapumziko wakiwa mbele kwa mabao 2 baada ya kufunga bao maridhawa na kufuatia kumalizia kazi nzuri iliyofanywa na Haji Mwinyi katika dakika 41 ya kipindi hicho cha kwanza. Alikuwa ni Salumineli wa Ndanda aliyeifungia timu yake bao la kusawazisha katika dakika 79 lililopelekea mchezo huo kwisha kwa sare ya mabao 2-2 mpaka mchezo unakwisha. Naam, kwa matokeo hayo sasa timu ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa mabingwa kwa msimu wa pili mfululizo na kuziacha sasa Simba na Azam zikiwania nafasi ile nyingine pale kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kila laheri timu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya kimataifa.